Asubuhi mpaka saa 8 dakika 55 alasiri hapa ITV pekee.
Uhali gani mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana katika kipindi chetu cha Kumekucha, kipindi ambacho kama kawaida kinakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ikiwa ni udondozi wa magazeti, lakini sehemu yetu ya pili ikiwa ni mahojiano, kipindi ambacho unaweza kufuatilia pia moja kwa moja kupitia akaunti zetu za YouTube na Facebook kwa anwani ya ITV Tanzania. Kwa moyo mkunjufu, karibu ungana nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Mimi ni Jacqueline Slim na katika meza ya magazeti tayari mwenzangu Victoria yuko pale akutujuza kilichojiri katika kurasa za mbele, hali kadhalika kurasa za nyuma ambazo huandikwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani katika anga la kitaifa na anga la kimataifa. Viki, habari ya asubuhi?
Habari ni salama, siku kwa Jacqueline.
Mimi niko vizuri, pengine pia uzito hapo.
Habari nyingi, lakini kuna kufunguliwa kifungo cha miezi 10 CHADEMA sasa wako huru, lakini pia kuna uzinduzi wa miradi mbalimbali ambao umefanywa na Waziri Mkuu.
Karibu tuhabarishe.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana tuyaangazie aliopewa uzito leo katika kurasa za magazeti. Naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gia mpya CHADEMA yatangaza mwelekeo mpya baada ya miezi 10 kifungoni. Ajenda kuu zitakazoongoza harakati zao zatajwa zikilenga mageuzi ya kisiasa, kisheria na kijamii. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Mei Mosi ikikaribia, hoja mishahara duni, waajiri watoro wa sheria zaibuliwa. Habari po ukurasa wa 4. Maporomoko ya tope yazua hofu, wakimbia makazi. Habari po ukurasa wa 3. ACT yachambua mambo 10 nyeti ripoti ya CAG. Habari po ukurasa wa 5. Kanda ya Ziwa yaandika historia upandikizaji figo. Habari po ukurasa wa 10. Gazeti la Nipashe. Mwananchi ukurasa wa mbele, kibano cha mafuta, katiba mpya vijana. Habari po ukurasa wa 6. ACT yataka vigogo waliotajwa ripoti ya CAG kuwajibika. Habari po ukurasa wa 20. Uhairishaji wa safari waundiwa mkakati. Habari po ukurasa wa 4. Bajeti kiduchu, miradi ya PPP yaibua hofu kukwama utekelezaji. Habari ipo ukurasa wa 20 gazeti la Mwananchi. Uhuru kweli daima, Mwigulu akomaa na wakandarasi. Hapa pana habari picha. Waziri Mkuu Dkt. Mwigulu Nchemba akizungumza na mtoto mwenye mahitaji maalum Elina Mwandu baada ya kuhutubia mkutano wa hadhara na kusikiliza kero za wananchi katika shule ya msingi Msanga wilayani Chamwino mkoani Dodoma hapo jana. Abdullah sema fidia yote itatolewa. Habari ipo ukurasa wa pili. Korti ya bariki adhabu ya kifo aliyeua mpenzi wake. Habari ipo ukurasa wa 5. Ni huko Songea. Serikali kutoa ajira watumishi 1500 Zanzibar. Habari ipo ukurasa wa 6. TRA yatoa siku 30 kwa waliotelekeza bidhaa. Habari ipo ukurasa wa 7 na 29 gazeti la Uhuru. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mwigulu asema tusikubali kugawanyika, aeleza mbinu zinazotumika, asifu umoja wa Watanzania. Habari ipo ukurasa wa pili, ikiambatana pia na picha inamuonesha Dkt. Mwigulu Nchemba akiteta na Elina Mwandu ambaye ni mkazi wa Dodoma baada ya kuhutubia mkutano wa hadhara kusikiliza kero za wananchi katika uwanja wa shule ya msingi Msanga wilayani Chamwino mkoani humo. Vunja bei yaongoza kura za maoni Simani. Habari ipo ukurasa wa pili. Tanzania yashauri sekta binafsi Afrika iwezeshwe. Habari ipo ukurasa wa 3. Maridhiano muhimu umoja wa kitaifa. Habari ipo ukurasa wa 4. Ulega asema dini ziunganishe wa Tanzania. Habari ipo ukurasa wa 20. Na bilioni 1.5 za chakula kunufaisha shule 48. Habari ipo ukurasa wa 5. Tasa kuchunguza mambo manne meli iliyozama Tanga. Habari ipo ukurasa wa 3. Vijana watano mbaroni wizi wa magari Mbeya. Kurasa za ndani hii habari inapatikana kwa urefu. Daily News ukurasa mbele, waziri mkuu ataka ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Habari ipo ukurasa wa 3 gazeti hili la Daily News. Na Watanzania wanalipi la kujifunza katika mkutano wa IPU, ni umoja wa mabunge duniani uliofanyika huko Istanbul, Uturuki. Habari ipo ukurasa wa 3. Na LATRA yatangaza ongezeko dogo la nauli za mabasi. Habari ipo ukurasa Wa tatu gazeti la Daily News iliyoandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Kwa upande wa gazeti la The Citizen inasema wito watolewa mapitio ya tozo za mafuta kufuatia kupanda kwa nauli. Habari ipo ukurasa wa 8 gazeti la The Citizen. The Guardian, maporomoko ya udongo yaleta hofu kwa wananchi ni huko Morogoro. Habari ipo ukurasa wa mbele hapa na inaendelea ukurasa wa pili kwa urefu zaidi. ACT yataka hatua za kisheria dhidi ya ubadhirifu wa trilioni 7. Hii ni baada ya uchambuzi wa ripoti ya CAG uliofanywa na chama hicho. Na habari nyingine hapa inasema umri si kikwazo katika kujifunza. Habari ipo ukurasa 7 gazeti la The Guardian. Mtazamaji, tuzigeukie kurasa za michezo tujue kunani huko katika kandanda, soka, muziki na maeneo mengine ya burudani. Na Habari Leo michezo, Simba yaishushia kichapo Namungo, Serengeti Girls yaifuata Afrika Kusini kombe la dunia, Cardoso wapongeza nyota Mamelodi. Habari ipo ukurasa 22. Yanga yapania kombe la Muungano na wanariadha Tanzania wang'ara marathon. Habari ipo ukurasa 23. Uhuru kweli daima. Ukurasa wa michezo, Mayweather matumaini kibao kwa Pacquiao. Habari ipo ukurasa wa 30. Simba kasi ile ile. Habari ipo ukurasa wa mwisho. Simbu na kete muhimu leo. Habari ipo ukurasa 31 gazeti la Uhuru. Mwananchi michezo, bingwa Muungano kubeba milioni 150. Gueye Mpanzu waipa jeuri Simba. Hizi ni habari mbili kubwa za michezo katika gazeti la Mwananchi. Na kwa upande wa Nipashe michezo, Simba Sports Club mwendo mdundo, Yanga sasa yamkana mwalimu. Habari ipo ukurasa 23 gazeti la Nipashe. Tuhitimishe na gazeti la Mwanasport ukurasa wa mbele, pacha mabao ilivyonoga Simba. Habari nyingine inasema Simba Yanga zawekewa shilingi milioni 150. Waarabu wamfuata Bacca, masharti matatu yatajwa. Man United yasikilizia mbili tu UEFA. Habari ipo ukurasa wa 18. Na ratiba ya leo English Premier League, leo Jumatatu ni Crystal Palace dhidi ya West Ham saa 4. Hii ni saa 10 jioni. Ni ligi hiyo ya mabingwa Ulaya. Na kuna mwendelezo wa habari hii ya Man United inasikilizia mbili tu, inaendelea ukurasa wa 18. Na habari nyingine hapa imeandikwa kwa masikitiko, imeandikwa maskini Leicester. Hii ni Leicester City, ilikuwaga na ubingwa miaka hiyo, wao ndio walikuwa wababe wa EPL na kwa sasa ipo nafasi ya pili kutoka mkiani ikiwa tofauti ya pointi 8 dhidi ya West Bromwich Albion na Blackburn. Wapenzi wa soka la kimataifa naweza mkajipatia gazeti la Mwanaspoti ili mkapata undani wa habari hii pamoja na habari zingine nyingi. Mtazamaji, asante sana kwa kutazama udondozi wa magazeti, na hii ndio tamati. Sasa nakurejesha kwake Jacqueline.
Asante sana Viki, tukutane sehemu ya pili.
Asante.
Nakushukuru sana. Na mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, ni mwenzangu Victoria akihitimisha hivyo udondozi wa magazeti ikiwa ni sehemu ya kwanza. Kipindi ni Kumekucha. Tutarejea tena hapa na tutakwenda moja kwa moja kule jijini Dodoma na mwenzetu Endo Simbili. Tafadhali takuwa na nani, watazungumza nini? Ni vizuri ukaendelea kubaki nasi hapo.